Kwa muda wa siku kadhaa zilizopita, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa akiangazia mazungumzo ya kitaifa na uwezekano wa kubuniwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kufuatia joto la mwamko mpya na wimbi la maandamano ya vijana. Hata hivyo, msimamo wa Raila umeonekana kuleta mgawanyiko katika muungano wa Azimio, kwani kundi linaloongozwa na Kalonzo limeapa kutokubali mpango huo. Kalonzo anashikilia kuwa iwapo atajiunga na serikali ya Ruto basi itakuwa ni kuwasaliti pakubwa vijana na pia itikadi na maadili ya vyama tanzu vilivyoko ndani ya Azimio. Huku ufa ukianza kuonekana katika muungano huo, viongozi wa Wiper kutoka Pwani wamemtaka Kalonzo kujitoa Azimio na kuendeleza ajenda za chama chake ikiwa ataendelea kuvunjiwa heshima.
He is a gentleman, hawezi akaonyeshwa madharau kwa sababu ya kuwa Mkenya kamili. So leo tunawaambia ODM, time is up.
Mr. Raila Odinga respects our party leader Stephen Kalonzo Musyoka. And I want to tell my party leader Stephen Kalonzo Musyoka, this is high time that Kenya wanakuangalia. Wewe jitoe kwa huyo mzee. Huyo mzee anajua anataka deal apatiwe.
Hata hivyo, gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma amekemea vikali viongozi wa kisiasa wanaomkosoa kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuunga mkono mchakato wa majadiliano na kuleta amani nchini.
You can't stabilize your country when you are not talking to each other. Na ndio vile mzee alisema sisi wote ni Wakenya, lazima tuweze kuzungumza. Mimi namuunga my kiongozi Raila Amolo Odinga mkono.
Wito huo umeungwa mkono na vijana kutoka Mombasa ambao wamewasihi vijana wengine nchini kukumbatia mazungumzo hayo.
Kwani Raila alisizi kuwa Mkenya? Ana haki kama Mkenya mwingine kuunga serikali, tena tumkaribisha.
Busara Naman, K24 Weekendi.